Kibu hujazungumza, mchezaji ambaye alikuwa anaanza mbele ya Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Tuambie maisha bila Kibu ndani ya kikosi yakoje?
Ya, si rahisi sana kumpoteza mchezaji aina ya Kibu. Amekuwa na mchango mkubwa sana, amekuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye maendeleo ya timu yetu. Mafanikio tuliyopata Simba kwenye kipindi cha miaka hivi karibuni yana mchango wa moja kwa moja na ubora ama uwepo wa Kibu Denis Prosper. Lakini Kibu ameondoka, maisha lazima yaendelee. Na sisi kwetu Simba falsafa yetu iko wazi. Mchezaji akipata ulaji sehemu nyingine ni tunamfungulia milango aende akatafute riski, na hiyo ndio imekuwa tabia, hulka na falsafa ya Simba Sports Club. Sisi hatumbanii mtu akipata nafasi ya kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Lakini Kibu hajaondoka kama mchezaji huru, ameondoka kwa kuuzwa. Mpaka unauza kitu, maana yake ni kwamba umeshafanya assessment yako na ukajua replacement yake ni nani. Kabla ya kufikia maamuzi ya kumuuza Kibu, tukakubaliana ya kwamba mbadala wa Kibu yupo na hivyo tunaweza tukamwachia Kibu na Simba isiwe na pengo la aina yeyote ile. Kibu anacheza kushoto, anacheza kulia. Kushoto na kulia yuko Anicet Oura, yuko Libasse Gueye, yuko Elie Mpanzu. Lakini wakati mwingine Steven Barker kocha alikuwa anamtumia Kibu kama false number 9. Hatuna mashaka yuko Selemani Mwalimu, yuko Jonathan Sowah, yuko Baraka Mwangosi. Kwa hiyo tulifanya assessment tukajiridhisha kwamba tunaweza tukamuuza Kibu, klabu ikapata pesa, mchezaji akaenda kujaribu maisha sehemu nyingine na Simba isipate athari ya aina yoyote ile kiufundi.